Habari ya saizi, mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Ali Mhagama. Natokea kituo cha afya Ghalapo. Sisi tulikuwa katika kundi la wale watumiaji wadogo. Wakubwa wameshaongea, mmewasikia. Sasa tunashukuru NHIF na TAMISEMI wametukumbuka kwa wale wenye wateja wachache sana. Tunashukuru Mungu, sisi tulikuwa ni miongoni mwao. Kituo cha afya Ghalapo, najua wengi hawajui Ghalapo ipo wapi. Jamani, Ghalapo iko mkoa wa Manyara, katika wilaya ya Babati, katika kata ya Ghalapo, halmashauri ya wilaya ya Babati. Najua kinaweza kuwa kitu kipya kwa wengi, lakini wachache wanakijua. Lakini tunawashukuru NHIF makao makuu kuweza kutufikia kule na kutuchagua sisi kuwa kituo cha mfano. Kituo hichi kilianzishwa kama zahanati, lakini baadaye kika upgrade kikapewa usajili kuwa kituo cha afya. Mwaka 2018 tulipewa agizo na TAMISEMI wizara, kituo kifungiwe mfumo wa GoTHOMIS. Tukajitahidi kila department, tuna department kama sita kuanzia reception, tukajitahidi kila department ikawa na facilities zinazohitajika. Kwa hiyo kukawa kuna kompyuta kila mahali. Wakati NHIF na TAMISEMI wanatafuta kituo cha mfano kwa ajili ya majaribio ya online, kwa hiyo walipofika katika kituo chetu at least wakajiridhisha kwamba tunaweza tukawa kama pilot. Kwa hiyo katika watumiaji wadogo sisi tulipata hiyo nafasi. Sasa wakati tumepewa hiyo nafasi na NHIF na TAMISEMI mwaka 2019 mwezi Mei, haikuwa kazi rahisi. Naambia kituo kipo kijijini na sisi sote ni Watanzania. Ukiambiwa kijijini, kipo kijijini kweli, unapambana na stafu, unapambana na wateja. Uelewa wa watu si mkubwa kama wakubwa walivyokuwa wana present hapa. Kule unapambana na pande zote, lakini tunashukuru stafu wa kituo cha afya Ghalapo tulilipokea hili tukabadilika, tuende na hali ilivyo sasa hivi. Ni kweli kituo ambacho awali tulikuwa kama tunaona tutashindwa, lakini kitaaluma mimi ni mhasibu, lakini na idea na kompyuta. Jiografia ya halmashauri yetu, yani Babati wilaya au Babati vijijini ni kubwa sana. Kwa hiyo kumpata IT wa halmashauri kwa wakati tunaotaka sisi haiwezekani. Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa hiyo kwa sababu mimi na idea ya kompyuta, mimi nikageuka kuwa IT wa kituo na nikapambana mwanzo mwisho kuhakikisha kituo chetu kinafanikiwa. Kuna kiongozi mmoja siku mnoti alisema, mimi nilichekea tumboni tu, alisema ile kushika mouse mpaka inapitiliza huku, sio maisha ya kawaida hayo. Hayo sisi ni maisha ya kawaida, lakini tumekubali, tukapambana, tukaweza. Kila mtu sasa hivi anaweza kutumia kompyuta vizuri na yuko kijijini. Kwa hiyo kituo chetu tulipopewa hiyo nafasi na NHIF na TAMISEMI mwaka 2019 Mei, tulikwenda katika staili hiyo na tukaweza kuwa tuna submit, na uzuri wa kwamba hii online submission ni papo kwa hapo. Daktari anamtibu mgonjwa na hapo hapo akishamalizana naye, baada ya mteja kuwa ameshapewa dawa na vitu vyote, tukishafunga visit tu, basi dai linatumwa hapo hapo. Tulitoka katika ile e-claim ambapo tulikuwa tunatengeneza bachi. Sasa tulipoingia katika hii, sisi tukawa tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo immediately baada ya tu visit kufungwa, basi dai linatumwa.
Na tuna TAMISEMI na NHIF walikaa karibu sana na sisi. Ila nimpongeze ndugu yangu, kaka yangu hapa Bakari, ametushika mkono mno. Yaani nampigia simu bwana, kwa sababu mimi ndio nimejitoa kuwa nashughulikia hili swala, nampigia simu mpaka usiku na ananisaidia, na mimi niko kituoni. Tunashukuru hiyo. Na TAMISEMI pia tunawashukuru kwa sababu na wao akiniambia hili sio la upande wa NHIF, ni la upande wa TAMISEMI, na nageuka kwa viongozi wangu wa TAMISEMI na wapigia usiku huo, na wao wanajitahidi usiku huo huo kuhakikisha ile changamoto imekwisha. Kwa hiyo katika hili kwetu sisi kama kituo cha afya Ghalapo kilichopo kijijini, faida zimekuwa nyingi sana, lakini kuna chache tu ambazo tumezimention hapa, kwamba baada ya kuwa tuko na GoTHOMIS, sasa tulipoletewa ni NHIF online, wastani wa mapato yetu kwa udogo wetu, awali tulikuwa tunakusanya shilingi 600,000 kwa mwezi, lakini tumekwenda kukusanya sasa hivi shilingi 1,500,000, ambayo ilikuwa kwetu sisi ni ajabu sana, kwa sababu mkumbuke kule kijijini kule wateja wakubwa ni watumishi wa serikali ambao ni walimu na sisi watendaji wengine. Kwa hiyo tulipeana assignment ili tuweze kupata hela, hata kama sisi ndio tunatibu watu. Watu wanapotaka, yaani mtumishi wa afya akiumwa hata kichwa, kama zamani alikuwa akichukua Panadol na kumeza alafu shughuli zingine ziendelee, tumia kadi yako tuone tutatokea wapi. Kwa hiyo mpaka watumishi walijaribu kutumia zile kadi zao ili tuweze kufanya nini, tuone matokeo. Tunashukuru matokeo tumeona. Kwa hiyo kwa 100% tumeongeza mapato yetu ya NHIF. Kwa hiyo hili pia sisi tunalishukuru sana kwa kupewa hiyo pilot na kuwa na nini. Lakini pia imeongeza usiri kwetu sisi, imeongeza usiri wa wateja anapokuja kutibiwa. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu awali na tulikuwa tulionekana wa ajabu, kwa sababu mtu akienda, kwa wale wanaojua mkoa wa Manyara, mtu akienda hospitali ya mkoa, akienda hospitali ya Mrara, akienda kule anapewa karatasi ya njano. Akija hichi kijijini Ghalapo hawatoi ile karatasi ya njano. Kwa hiyo kulikuwa kuna kavita fulani hivi hapa na pale. Kwa nini mjini tupewe zile karatasi za njano na huku hatupewi za njano? Sasa nasema usiri kwa upi? Kwamba awali ilikuwa mteja akishatibiwa anapewa ile kopi yake ambayo itaonyesha huduma alizopata na dawa alizopewa. Kwa hiyo anaondoka na kopi yake ikiwa vitu vyake viko open. Kwa hiyo mwingine anasema, kwani labda akifika, kwa nini umepewa hii dawa hii? Unaumwa nini? Lakini sasa hivi hiyo sisi kijijini kwetu sisi tulishasahau. Kwa hiyo details zote za mgonjwa zinabaki kwenye mfumo. Unless akisema hivi, jamani mimi naomba hiyo fomu, labda nikamwonyeshe mwajiri wangu, anaweza asiniamini kama hajabeba ile sick sheet. Ndio tunaweza kumprintia, lakini mpaka aombe. Lakini asipoomba zile details zinabaki katika mfumo wetu. Kwa hiyo usiri umekuwa mkubwa sana kwa kile mgonjwa alichokuwa anaumwa na anaondoka kwenda nyumbani bila kuwa anaondoka na kadi yake peke yake. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ni jambo jema. Lakini pia kumeongezeka uwazi. Hiyo ni faida ambayo pia sisi tumeiona. Sasa hivi NHIF makao makuu wakitaka kututrace hawahitaji tena kuwapigia mkoa, wanatuona moja kwa moja na shughuli ambazo tunafanya nini, tunazifanya. Kwa hiyo hata kama kuna jambo tunalisemea au tumewaambia mkoa au tunawaambia makao makuu, wanakuwa wanatuelewa, na kama sisi ndio wenye makosa tunaambiwa kwamba hapo imekuja hivyo kwa sababu 1 2 3 4 5. Sasa hapo kuna mawasiliano ya kutoka kituoni na makao makuu moja kwa moja bila kupitia mkoani kwa sababu ya nini? Ya online.
Faida nyingine ambayo sisi tumepata, mfumo wa NHIF online umetupunguzia sana sisi makosa ya kibinadamu, kwa sababu mfumo umeset diagnosis zote kutokana na STG. Kwa hiyo kama mtu katika diagnosis ataweka kodi tofauti, wakati wa kusubmit ile dai, mfumo unakwambia kabisa sijui OP 51, sijui OP ngapi, hiyo haipo kwenye STG. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni faraja kubwa sana. Kwa hiyo mfumo unatuonyesha kabisa kwamba wewe hapa umekosea, weka kodi ambayo inayotakiwa. Lakini lililotufurahisha zaidi ni kwamba katika mfumo huu wa online, daktari ambaye hajasajiliwa katika kile chama MCT hawezi kumhudumia mgonjwa wa NHIF. Mfumo unamkataa. Kwa hiyo lazima uweke ile namba yake na iwe approved, ndio huyo anaweza kumtibu mgonjwa wa NHIF. Kwa hiyo sisi kwetu imetusaidia sana. Kwa hiyo wale wagonjwa ambao wote walikuwa hawajasajiliwa, japokuwa sisi tunao wachache, hawawahudumii wateja wa NHIF. Hizo ni faida ambazo katika chache tumeweza kuziorodhesha kama faida kwetu. Lakini tuna changamoto kidogo. Changamoto ambazo tunazo, nafikiri kubwa ni ile wakati mwingine network inapotea. Wakati mwingine kabisa inakwambia NHIF server haionekani. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu kidogo. Lakini inapokuwa ipo katikati ya mwezi inakuwa afadhali. Tunaumia zaidi inapokuwa mwisho wa mwezi. Wale wateja ambao tutakaowahudumia, lile dai hata kama utaliacha katika pending, ukija kulisubmit mwezi unaokuja, mfumo unakwambia huyo mteja sio wa mwezi huu, ni wa mwezi uliopita. Kwa hiyo hilo dai haliwezi kufanya nini? Haliwezi kupokelewa. Kwa hiyo hilo linaendelea kushughulikiwa kwa sababu tumelisemea ili tuone namna gani inapotokea hasa pale mwisho wa mwezi, kama mfumo ukisumbua, wale wateja tuliowatibu katika mwezi uliopita wakaangukia mwezi mwingine, tuweze kupata fedha, kituo kisipate hasara. Changamoto nyingine, tuna baadhi ya kadi zinagoma kabisa. Bahati mbaya kwa sababu nilikuwa na mimi sikuwa nimejiandaa na presentation ya leo, ila ninayo sample, kesho nitaiwasilisha kuonyesha kwamba zile kadi kuna message inakuja kabisa. Sasa sisi tukasema labda sababu level yetu ni ndogo ndio maana mfumo unakataa. Hawa wateja tulipata wateja hao mwezi Oktoba, nafikiri tutawasilisha kesho ili tuwaone. Changamoto nyingine ambayo tunayoipata ni ya referral. Na nafikiri hawa wakubwa zangu wa GoTHOMIS wataweza kufanyia kazi zaidi na NHIF. Sasa hivi akitibiwa mteja wa NHIF alafu tunatakiwa tumpe rufaa. Sasa badala tu hiyo system, yani hiyo link iwepo mule mule katika NHIF ile online, inabidi tena tuende kwenye portal. Tuende kwenye portal kwa ajili ya kumpa rufaa. Kwa hiyo tunakuwa tunakuwa na link mbili kwa mara moja. Yaani unatoka kwenye GoTHOMIS unakwenda kwenye NHIF portal ili uweze kumpa rufaa. Lakini hili ilikuwa ni vizuri tu likawepo moja kwa moja kwenye GoTHOMIS kwamba rufaa naitoa moja kwa moja. Changamoto nyingine ambayo inatupelekea labda tuendelee kufanya makosa ni kuchelewa kupata ile settlement au zile rejection. Hizi settlement huwa tunaziomba NHIF mkoa, wanatuprintia, wanatupa kama soft copy. Sasa na hizi tunaambiwa kwamba haziwezi kutoka mpaka malipo yayo yameshafanyika. Lakini sisi tulikuwa tunaomba hii changamoto inaweza kuondoka kwamba wakati processes zote zimeshakamilika, madai labda yameenda kwa ajili ya malipo, basi settlement tuipate mapema ili tuendelee kuwaambia madaktari wetu Kwamba hiki na hiki na hiki tumekosea, ili mwezi unaofuata tusikosee tena. Hizo ndo kati ya changamoto chache ambazo sasa kwa kuhitimisha, kituo cha afya, watumishi wa kituo cha afya Ghalapo tukiongozwa na mganga mkuu pamoja na mkurugenzi wetu, tunashukuru kwa NHIF makao makuu na TAMISEMI, kwa sababu katika miaka 20 ile ya NHIF sisi pia tulikuwa ni miongoni mwa watu tuliopata cheti. Kwa hiyo ilikuwa ni sifa kubwa sana na ni heshima kubwa sana kituo kilichopo vijijini, tena kijijini ndani Manyara, wengine ndio wanakisikia leo. Tunashukuru sana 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 timu ya wafanyakazi wa kituo cha afya Ghalapo wote wanashukuru na wamenituma kwa ajili ya kuleta shukrani hizi mbele yenu. Lakini pia tunawashukuru viongozi wetu wa TAMISEMI kwa kutuletea mfumo wa GoTHOMIS, kwa sababu bila mfumo wa GoTHOMIS NHIF wasingetuona, lakini kwa sababu ulikuja ule mfumo NHIF ndo na wao wakatuona kwa kushirikiana na TAMISEMI, na ndio maana tulikuwa tukaweza kupata hiyo pilot kwa watumiaji wadogo. Baada ya hayo naomba kuhitimisha na nasema asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante